Je, ulishawahi kukosa hamu ya kuandika vitabu wakati una nia ya kutoa kitabu? Kama jibu lako ni ndio, basi ujue haupo peke yako. Mimi binafsi kwa miaka hii yote ambayo nimekuwepo kwenye uandishi wa vitabu, ni mara nyingi sana wanakosa hamu ya kuandika vitabu wakati kwa ratiba yangu naona kabisa natakiwa kutoa kitabu hivi karibuni. Kwa siku ya leo nitakushirikisha vitu kadhaa ambavyo huwa nafanya katika kipindi ambacho sina hamu ya kuandika kitabu wakati ratiba yangu inanionyesha natakiwa kutoa kitabu hivi karibuni. Kitu cha kwanza huwa naenda kuangalia mpira. Huwa natoka kabisa naenda naangalia mechi za Simba, mechi za Yanga, mechi za Ulaya kule naangalia UEFA, naangalia ligi ya Uingereza. Kwa hiyo nikisha tazama ile mipira na nini, at least na refresh ufahamu wangu na kuniondolea kabisa zile stress ambazo nilikuwa nazo wakati naandika. Lakini kitu cha pili ambacho nafanya ni kwenda outing. Huwa natoka naenda natembea barabarani, natembea umbali mrefu kwa miguu, naweza nikatoka pointi moja kwenda pointi nyingine kwa daladala, nikachangamana na watu hivo. Kwa hiyo ikabadilisha mood yangu. Lakini kitu kingine pia huwa napiga story na watu. Naachana kabisa na masuala ya kuandika, naenda napiga stories na watu tofauti tofauti juu ya vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa na uandishi wa vitabu. Vinaweza vikawa ni mambo ya masuala ya siasa, masuala ya biashara, masuala ya imani na mengineyo tu ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu za kila siku za Kitanzania. Lakini jambo lingine la nne ambalo huwa nafanya ni kuangalia movies. Movies, zipo movie nyingi sana, mi napenda sana action movies. Kwa nachukua action movies, sometimes series. Kwa mfano nilikuwa na muda mrefu uliopita hapa nilikuwa naangalia series fulani hivi inaitwa Criminal Code. Kwa hiyo at least hivyo vitu viliweza kuniongezea kitu fulani kwenye maisha na kunirudishia mood ya kuendelea kuandika kitabu ambacho nakifanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe mwandishi mwenzangu ambao umekuwa ukipitia hii state ya kukosa hamu ya kuandika vitabu, usijione kama ni laana. Maisha wanadamu tunakutana na changamoto tofauti tofauti kila siku. Kwa hiyo kitu kama hicho kukutokea ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kama unapitia hiyo hali sasa hivi, hebu weka hicho kitabu pembeni, nenda karelax, nenda na marafiki zako, mtoke out, chukua movies kaangalie, kama ni mpira nenda kaangalie, kama ni kanisani kwenye maombi nenda, fanya vitu vingine tofauti, kama ni kucheza karata fanya, kama ni kukimbia fanya, fanya kitu kingine ambacho kinatofautiana na masuala ya vitabu. Alafu baadaye mood ikirudi, endelea kuandika. Hamna mtu aliyekuwekea bunduki kichwani kwamba lazima leo uandike hicho kitabu mpaka kiishe. Hicho kitabu ni cha kwako, cha msingi uwe na deadline. Kwa hiyo fanyia hicho kitu. Kama mimi imenisaidia kurudi kwenye mood kupitia hivi vitu vinne, naamini hata ukifanyia kazi na vingine vingi vinaweza vikakusaidia wewe pia kurudi kwenye mood na kukamilisha hiyo kazi yako. Naitwa Lackson Tungaraza, mwandishi wa vitabu zaidi ya 15. Naweza kukusaidia pia kuwa mwandishi mzuri wa vitabu. Usisite kunitafuta. Lakini pia karibu Lamax Designs tuweze kusaidia kupata kazi nzuri kabisa za vitabu vyako, cover design, kupangiwa kitabu chako vizuri kabisa, lakini pia kuandikiwa matangazo ya kuuzia vitabu vyako, kutengenezewa posters za kuuzia vitabu vyako na vitu vinginevyo. Uwe na siku njema, urejee kwenye mood yako uandishi wa vitabu.